Listen to me. Mind is your factory of the future. Akili ya mtu inatunza vitu vikubwa viwili, imagination and memory. Inatunza kumbukumbu na inatunza taswira za mbele au picha. So you should know, if you can only control what you remember, you have controlled the future. There are things you should never remember. Ndio maana Mungu ametengeneza mchakato, anasema hivi, msiyakumbuke, because he knows, anajua kuna mambo ukiyakumbuka you will never go forward. You will never go forward. That is God. Anakuambia msiyakumbuke mambo ya nyuma, msiyakumbuke. Kuna ujinga wako wa nyuma uliufanya juzi, Mungu amekwambia usiukumbuke. Ameweka supernatural code, usiyakumbuke. Kwa hiyo swala la kukumbuka au kutokukumbuka halimuhusu yeye, ni wewe. Wewe ndio unatakiwa usikumbuke mambo ya nyuma. Nalifanya jambo jipya. Jana ulianguka, anasema usikumbuke. Alafu ni huyu huyu tena anasema hivi, kumbuka ni wapi ulipoanguka, ukatubu, ukarejea. Kwa hiyo toba yako inategemea na unachokikumbuka. Kwa hiyo matokeo ya kesho yanategemea na unachokikumbuka leo. Kwa hiyo kuna kumbukumbu ambazo unatakiwa uzifute kwenye akili yako, na kuna kumbukumbu ambazo unatakiwa uzikumbuke, usizisahau milele. Unaogopa leo kujaribu tena, unaogopa leo kufanya hicho kitu kwa sababu unakumbuka bad memories. Bad memories are powerful than the anointing. There is something bigger than anointing. Kwa sababu usiniambie Petro anashindwa kutoka gerezani kwa sababu minyororo imefungwa. No, the anointing was there. Anointing ilishaangusha minyororo. Walishaomba watu kule na anointing ikatengeneza mazingira, malaika akaingia. But the man was sleeping. Why? Because kwenye akili ya Petro anajua I'm done, I'm gone, it is gone. Hakuwa na tumaini tena. Kama ambavyo wewe umepata hasara mbili tatu, umeilaza hiyo biashara, umefunga, umeua kwa sababu ya makosa mawili matatu ya jana juzi, tayari hutaki tena kufanya kitu. Watu wa Mungu, niwaambie ukweli, sio kila anayekukumbusha ubaya wako, sio kila anayekuonyesha au anayekutaja mabaya kwa watu au anayekuchafua kwa watu ni kwamba anakutakia mema au anamtakia mema yule aliyekwambia. Wengine ni maagent wa mashetani wako wamewekwa hapo kukurudisha nyuma usipige hatua. So watu wanakutamkia maneno, wanakutengenezea mazingira kwamba wewe huwezi kuwa msafi, wewe muuni tu, tunakujua. Kwa nini watu wana keep records ya mambo mabaya? So that to intimidate you, ili kukukamata kesho yako. Watu wana uwezo tu wa kuikamata kesho yako kama wana past yako chafu. So they are busy looking at your wrong spots today. Wanatafuta evidence za kukutawalia kesho. They are working so hard wapate evidence za kuaprovia watu kwamba you are not who you say you are. Msimuone anajifanya saizi ni mtakatifu, msione anajifanya saizi ni bora, anajiona tajiri, tuna kumbukumbu yake, cheki picha yake hii. Devil knows very well. Anaweza asikamate nguvu yako ya maombi, anaweza asikamate nguvu yako ya imani, lakini kitu kimoja atacheza nacho, akili yako. Do you know hakuna kitu kinachouma maishani kama unapo strive kujitahidi kuwa bora and people reminds you every day how evil you were, jinsi ulivyokuwa mchafu, jinsi ulivyokuwa mbaya. It pains, it hurts. Na uwezo wa wale watu kukuumiza, hawawezi kukuumizia kwa kesho, kwani kesho yako wanaijua. The only thing they have for you is what you did in the past. The ability to let go of your past is your ability to shine in the future. Uwezo wako wa kuipotezea mambo yako ya kale ndio uwezo wako wa kushine in the future, ndio uwezo wako wa kung'aa mbele. Kama Mungu anayafuta makosa yako, ujue anafuta paka memory yako.
Amen.
Changamoto tulionayo ni hii. Mungu ana daftari la kufuta uovu wetu, lakini sisi hatuna kifutio cha uovu kichwani. Kwa hiyo mbinguni Mungu kafuta, kwenye akili zetu hazijafutwa. That's how tough this war is. Pale ambapo Mungu mbinguni anakuambia hivi, nimekusamehe, nimeufuta uovu wako. Alafu kwenye kichwa chako uovu haujafutwa. Ndio maana Yesu anasema mtu aliye ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita. Hiyo imesema kwa makusudi kabisa, ya kale yamepita. Hajasema mtu akiwa ndani ya Kristo arudi nyuma akarekebisha aliyokosea. Amesema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, automatically, supernaturally amekuwa kiumbe kipya, ya kale yake yamepita. Tazama, lile neno tazama maana yake look with an eye of a prophet, maana yake angalia kwa jicho la kinabii. Tazama amekuwa mapya. Inawezekana unaziona nguo zile zile, ila tazama maisha yako kwa jicho la kinabii, umekuwa mpya. Inawezekana unakula chakula kile kile, ila tazama kwa jicho la kinabii, umekuwa mpya. Inawezekana unaishi maisha yale yale, ila tazama kwa jicho la kinabii, umekuwa mpya. Kwa sababu picha ulionayo kwa jicho la kinabii ndivyo utakavyokuwa. Ezekieli aliona mifupa, lakini Mungu aliona jeshi kubwa. Leo anakuona wewe ni mnyonge, yeye anasema yeye aliye mnyonge ajione kwamba ana nguvu. See with an eye of a prophet. Mtu wako wa ndani anapaswa kuwa na nguvu kuliko chochote cha nje ukijumlisha na wewe mwenyewe. Maana yake yale unayoyaona kwenye maisha yako hayatakiwi kuwa na nguvu kuliko kile unachoamini.
Imani ni ya ndani. Imani sio ya kwenda kuona. Biblia inasema hatuendi kwa kuona, bali tunaenda kwa imani. Imani ni kuwa na uhakika. Uhakika unakaaga ndani. Imani ni kuwa na uhakika na mambo unayotarajia. Uhakika hauko nje. Nje naweza nisiwe na tumaini, nje naweza nisiwe na uhakika, lakini huku ndani nao uhakika. Imani ni kuwa na uhakika na mambo unayotarajiwa, ni bayana ya mambo yasiyoonekana, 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 yasiyoonekana. Lililoonekana na linaloonekana halitengenezi imani. Linalotengeneza imani ni lile lisiloonekana. Ni kweli inawezekana mliniona jana sina gari, lakini kuna gari isiyoiona. Hiyo ndio inatengeneza imani. Jana mliniona sina nyumba, ila kuna nyumba ninayoiona isiyoonekana. Oh, hiyo ndio inatengeneza imani. Hallelujah. Biblia inasema renew your mind. Why should you renew your mind? Because there is a new journey ahead. Because there is a new hope ahead. Badilisha nia yako, ifanywe upya. Maana yake Mungu anajua kilichokuingiza wewe kwenye matatizo jana ni akili yako ya jana. Ili upate cha leo, weka akili mpya.
Amen.
Weka akili mpya.
Amen.
Ona possibilities.
Amen.
Zamani ulikuwa huoni kuwezekana.
Yes.
This time ona kuwezekana.
Amen.
Ona kufanikiwa.
Amen.
Ona kuweza.
Amen.
Ona kufanikiwa.
Amen.
Ona kuinuka.
Amen.
Ona kusonga mbele.
Amen.
Ona kutoboa.
Amen.
Ona kupasua miamba. Ona kuendelea.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sometimes ili uweze kurenew mind, uwe makini na aina ya watu unaojizungushia. Sometimes for you to have new mind, you need to have new people. For you to have new mind, you need to have new pastor. For you to have new mind, you have to have new friends. For you to have new mind, you need to have new information. Because mind is constructed by ideas, information and environment. Nia ya mtu inatengenezwa na mawazo, inatengenezwa na taarifa, inatengenezwa na mazingira yaliyomzunguka. Listen to me. Mashindano haya ya wokovu tusihukumiane saa hizi, tuhukumiane mwisho wa game. Usikate tamaa. Mbio hazijatangaziwa kipenga cha mwisho, haujafika mwishoni. Usikate tamaa. Fix your mind. Don't allow devil to tell you umeshindwa. Siruhusu tena akakuonyesha umeshindwa. Keep running.
Amen.
Haujashindwa hiyo vita.
Amen.
Keep running kwa sababu mwishoni ndio mshindi anaangaliwa.
Yes.
Avumiliaye mpaka mwisho. Tusihukumiane kwa mchakato. Don't let your mind fool you that you cannot do it. You can.
Amen.
You can.
Amen.
You can.
Amen.
You can.
Amen.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Akili yangu ni bora kuliko jana.
Akili yangu ni bora kuliko jana.
Leo hii akili yangu imefanywa kuwa bora.
Leo hii akili yangu imefanywa kuwa bora.
Malaika wa Bwana ameweka mwangaza kwenye akili yangu.
Malaika wa Bwana ameweka mwangaza kwenye akili yangu.
Akili yangu imepokea nuru.
Akili yangu imepokea nuru.
Giza la akili limeondoka.
Giza la akili limeondoka.
Simama juu. Giza la akili limeondoka.
Giza la akili limeondoka.
Giza la akili limeondoka.
Giza la akili limeondoka.
Sema e Bwana, watu wengi siku zote, watu wote hutafuta kuwa bora namna za rohoni, lakini mimi leo nifanye kuwa bora kwenye akili yangu.
E Bwana, watu wengi siku zote, watu wote tutakuwa bora namna za rohoni, lakini mimi leo nifanye kuwa bora kwenye akili yangu.
Maana Bwana umesema, Mungu wa dunia hii anaitafuta akili ya mtu ili aipofushe.
Maana Bwana umesema, Mungu wa dunia hii anatafuta akili ya mtu ili aipofushe.
E Bwana, linda akili yangu.
E Bwana, linda akili yangu.
Naweka wigo kwenye akili yangu.
Naweka wigo kwenye akili yangu.
Adui asiguse, shetani asiguse, mapepo asiguse, upofu usiingie kwenye akili yangu.
Adui asiguse, shetani asiguse, pepo asiguse, wako usiingie kwenye akili yangu.